Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwana-kondoo ameshinda.
Tumfuate.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Majina yangu ninaitwa Getruda, mtoto wa mchungaji Lengesela, ni mwenyekiti wa wilaya kupitia chama changu CHADEMA pendwa sana. Nipende kutambua uwepo wa chama changu CHADEMA, lakini nipende kutambua uwepo wa watumishi. Mungu awabariki sana kwa kuendelea kutuombea, tunawapenda sana. Lakini nipende kutoa pole kwa wafiwa, poleni sana. Misiba haizoeleki hata siku moja, poleni sana. Mtizameni Mungu tu, huyo ndio jawabu na msili wenu na ndio kimbilio lenu. Sisi sote leo tutapita, tutawapa pongezi za pole, tutaondoka, mtabaki peke yenu. Mwangalieni Mungu, msituangalie sisi. Niseme kama mwenyekiti, japo kwa dakika 3 tu ambazo ninazo, niseme ndugu zangu wa Tanzania wote, kipindi tulichokuwa nacho kwa sasa ni kigumu kupita mnavyofikiria. Kipindi cha sasa hivi sio cha kucheza na dunia. Ukicheza na dunia na itakulamba kweli kweli, na itakumaliza kweli kweli. Wakina mama, amehubiri mtumishi wa Mungu pale kanisani, amesema tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza kwa ajili ya nchi yao. Ukijiona wewe ni mwanamke na umezaliwa duniani, ujue unakufa mara moja. Na kama unakufa mara moja, simama. Ukijua una nafasi ya kuwatetea wenzio, simama na uwatetee wa Tanzania. Kwa sababu tulipofikia sasa hivi hakuna aliye salama. Dunia imeharibika ndugu zangu. Mkumbuke Oktoba 29 kuna mtu alipona? Sio CHADEMA, sio CCM, sio ACT. Hata mende barabarani ilikuwa haitembei. Sikusikia hata mtu anasimama anatembea na maiki, nataka nihubiri neno la Mungu. Wakati mbaya ukifika, hata kuhubiri neno la Mungu tutakoma. Hakuna atakayeenda kuangalia Simba wala Yanga. Niwaambieni ukweli, hakuna atakayeuza wala kununua. Tutakuwa na pesa tumeshika, na pesa hazitatusaidia kitu. Tusimame wanawake, tupige magoti kulilia taifa letu.
Asante, asante Gertrude, unamalizia.
Tumwambie Mungu inatosha.
Unamalizia Gertrude, unamalizia.
Tumwambie Mungu asante kwa kutuumba wanawake, tupige magoti tuliombee taifa letu. Sio kipindi cha kucheza cheza.
Unamalizia Gertrude, Gertrude unamalizia.
Ndugu zangu ninawapenda. MC acha kunibania bania. Ndugu zangu, niseme tu neno la mwisho wakati namalizia. Wanawake, msizubae. Yaani umekuja duniani wewe kwa sababu. Mimi najiona ni mwanamke, nina sababu. Ukishindwa kuwatetea wenzio, nakwambia dunia itakumaliza. Tusimame tuliombee taifa letu. Kwa pamoja tunaweza, tukishikamana tunaweza. Asanteni, Mungu awabariki sana, nawapenda sana.
Akitangaza kwamba kuna hali ya hatari, tuamini kweli hali imebadilika. Lakini tusipokee salamu zile za kwamba tuanze kurumbana. Sawa? Rais wa nchi hajawahi kutangaza kwamba kuna hali ya hatari. Iwe tarehe 29, iwe tarehe 28, rais hajawahi kutangaza hali ya hatari. Tunaamini mapito katika maisha huwa yanatokea. Yakishatokea, msemaji wa kaya ni baba. Baba wa nchi hii ni Mama Samia. Kwa hiyo hilo la kusema tuna hali ya hatari, hatuna Tanzania hali ya hatari. Niwaombe, kama kumetokea mwizi, hatutaki kusikia simu ya mwananchi anasema kuna mwizi anampiga. Hatuhitaji kusikia polisi anaitwa kwa ajili ya mwizi anapigwa. Mwizi akimbie kadri anavyoweza kwenda kufika kituoni. Akishindwa kufika kituoni, asante. Lakini wewe unayepiga simu kwa ajili ya mwizi eti njoo muokoe, manake leo unashiriki kuiba. Baada ya matangazo haya, Mungu awabariki sana.
Niseme haya, mama ndani ya nyumba anaweza akafanya akatengeneza watoto, akasema watoto, baba yenu akija lazima mumfyonye, alafu mkimfyonya atachukia, akichukia nitayamaliza. Lakini baba kichachamaa anakimbia, anasema tukumuombe Mungu, tumuombe Mungu. Unamuomba Mungu wakati tayari ulikuwa unafika mahali unachokoza chokoza, Unafika mahali unasema sasa hebu tumfanye hivi baba, matokeo yake unakwenda sasa unasema Mungu uko wapi? Mungu yupi huyo? Yupi huyo Mungu? Mungu yupi? Mungu aliye wa mbinguni, Mungu anayewaangalia wote, Mungu wa rehema, yeye haangalii hayo. Ndugu zangu, asante sana. Maliza sasa. Maliza nimalize.
Sasa tunapoteza muda tena na sisi amesikia, tunaendelea jamani, tumalizie.
Siasa hizo ambazo mnazisema hamkuzipinga mapema. Kwa kuwa hamkuzipinga manake zipo. Haya, asante.
Kwanza kwa ndugu wote mliohudhuria katika msiba huu, maana watu wanasema utajiri sio pesa, utajiri ni watu. Watu hawajali cha mvua, pamoja na kwamba mvua tunaweza kuikimbia ikinyesha, tunakwenda upenuni humo, lakini watu wamejali mtu ambaye aliwajali watu pia. Kwa sababu pesa zako hatuna shida nazo sisi, wala hujatulisha mpaka kufikia umri huu na hela zako hizo ni zako. Inawezekana na pesa hizo ukafu ukaziacha, hata wakula wakaanza na wao wakala wakatupa tupa tu. Kikubwa uwe na hekima katika maisha yako na kutambua upendo kwa wenzako, jambo la msingi sana. Naomba niwashukuru kwanza kabisa mchungaji, asante kwa neno la Mungu. Na naomba nirudie tena kusema hapa, endeleeni kutuhubiria neno la Mungu, hili sintaacha. Msiwe mnahubiri dakika 5, dakika 10, 15. Tupatieni injili safi. Watu mnaona tunavyokwenda. Watu nataka waende na hekima ya Mungu, sio wakiwa wagonjwa ndio wawaite muwaombee. Wakiwa salama wajue kumheshimu Mungu ndio maisha yanakwenda. Mnaona sisi tumefikia umri huu, mnafikiri tumemlipa nini Mungu? Kwa sababu tunamheshimu Mungu. Na tunazidi kupiga miaka inakwenda mpaka 70, 80. Takwenda tu. Tunawashukuru sana watumishi wa Mungu kwa neno la Mungu. Asanteni sana sana. Naomba niwashukuru viongozi wangu wa chama kwa nafasi zenu zote. Na asante kwa kuendelea kuniheshimu. Na ndio maana mara nyingine naendelea kuishi. Unajua kama wengine umeacha kachao uliishi vibaya na wenzako, hata hawakuiti. Ukiona unaitwa kuliacha juu ulifanya vizuri. Naomba mniombee niendelee kuwa na hekima hii hii. Niendelee kuishi vizuri na wao. Niseme tu neno moja. Vyama vya siasa ni sawa na Simba na Yanga. Hebu mpendane sana sana tu. Tuishi vizuri. Na mimi nawashukuru wote, kila alichosema tumefurahi. Asanteni sana. Mmetibiana kidogo eti. Lakini mimi nawashukuru sana sana. Asante na Jetruda, mwenyekiti wa chama wa wilaya Chadema, na una hekima sana dadangu. Mpaka mimi siku moja nikasema kwa nini uko huko? Haya basi tusiendelee, lakini naomba niseme tu kwamba nchi yetu kama ulivyosema na Jetruda, pamoja na yote uliyosema, tuendelee kuliombea taifa letu. Tuendelee kuombea viongozi wetu. Wapendwa viongozi wangu, nawashukuruni sana kwa kunipa heshima, na mimi kwa niaba ya chama changu. Ndio maana nimevaa kofia. Mimi kofia sintavua.